Kula pesa sasa, Ruto must go. Wewe pesa tukishakula slogan inabaki moja, one term. Si ndio wale tunangojanga pesa.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou ambako viongozi mbalimbali wanaendelea kujiandaa ili kujitosa kwenye uchaguzi mdogo ambao utakuwa unafanyika tarehe 16 mwezi ujao. Kama kuna viongozi ambao wanazidi kukumbana na masaibu pale ground, viongozi ambao wanaendelea kukataliwa licha na kutumia idadi kubwa ya pesa ni viongozi wa UDA. Hapo jana watazamaji wangu, Samuel Nyaga, mbunge kutoka kwenye upande wa UDA ambaye atakuwa anajitosa kwenye kinyang'anyiro cha ubunge pale kwenye eneo bunge la Ol Kalou, alikumbana na masaibu makubwa sana kwa sababu mambo yalienda kinyume na vile ambavyo alikuwa anatarajia. Akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba ni wapinzani wake ndio waliweza kupanga zile fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa hapo jana kule Ol Kalou, ambapo wananchi ama supporters ambao inaaminika ya kwamba wanamsupport Rigathi Gachagua ama DCP waliuvuruga mkutano wa huyu mbunge wa UDA, wakavuruga wananchi na pia wakachoma zile billboards ama banners ambazo zilikuwa zimewekwa picha ya huyu mbunge wa UDA. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, viongozi wa UDA sasa hivi wanaendelea kuingia kule Ol Kalou wakiwa na wasiwasi sana, kwa sababu hizi ni ngome kubwa za DCP, hizi ni ngome kubwa za upinzani, na kila uchao inazidi kuwa vigumu kwa viongozi kufanya mikutano yao ya kisiasa huko, inazidi kuwa vigumu kwa UDA kufanya kampeni zake na amani. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, tumekuwa tukiona vile ambavyo hawa viongozi wa UDA wamekuwa wanakuwa heckled, wanazomewa, wanaimbiwa one term, wanaimbiwa Ruto must go, na hapa ni eneo ambalo wanataka kugombania kiti cha ubunge. Sasa sijui mambo yatakuwa namna gani, kwa sababu vile ambavyo mambo yanaendelea, huenda hizi siasa za kule Ol Kalou zikashuhudiwa fujo na ghasia hata kuliko uchaguzi mdogo ambao ulitangulia mwaka uliopita pale mwezi wa 11, ambapo tuliweza kushuhudia kweli kulikuwa na ghasia na fujo kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura hapa nchini Kenya. Sasa unaona hizi fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa kule Ol Kalou hata kabla ya huo uchaguzi mdogo, inastahili kukuonyesha picha ya mambo ambayo tunastahili kuyatarajia. Mambo kama ya fujo, tumekuwa tukishuhudia pia vile ambavyo viongozi wamekuwa wanafurushwa, wanaambiwa one term, wanakuwa heckled. Yaani hapa wananchi wao wameridhika na kiongozi wao kutoka kwenye upande wa DCP. Huyu mwingine wa UDA ni kujaribu tu anajaribu, lakini unaona hata katika ziara zake za kisiasa za kimaendeleo, wakati anaingia ground kufanya empowerment kwa vijana, unaona vijana hawako interested. Hawa vijana wanachukua pesa na wanasema ya kwamba slogan inabaki kuwa one term. Wanapewa pesa lakini wanasema ya kwamba kura tutapiga kwa upande wa DCP. Kwa kweli watazamaji wangu, kama UDA ingelijua, ingetafuta mbinu nyingine ya kuingia kwenye mioyo ya hao wananchi, kwa sababu ile ya kutumia pesa sasa hivi haionekani kufanya kazi kabisa. Unajua hawa watu wa Ol Kalou, watazamaji wangu, wamekuja kugundua kwamba serikali iko na pesa, UDA iko na pesa na inapeana pesa sana kwa vijana, inapeana pesa kwa wananchi. Lakini je, kupeana pesa ni kura? La hasha, mtazamaji wangu. Na ndio unaona sasa hivi kama kuna eneo ambalo UDA iko na wasiwasi na yenyewe ni pale Ol Kalou. Ni hivi majuzi basi moja karibu liteketezwe, karibu lichomwe na wananchi baada ya kugundua kwamba ili basi limekuja kusafirisha watu wakauze vitambulisho zao. Kama kuna eneo ambalo the United Opposition wako makini ni pale Ol Kalou, na sijui kweli kama itakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kumdhibiti Rigathi Gachagua kwenye ngome zake kubwa za kisiasa, kwenye ngome zake kubwa za upinzani. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa huyu mbunge wa UDA Samuel Nyaga akizungumza siku ya leo baada ya mavamizi ambayo aliyakumbana na.
Akizungumza siku ya leo baada ya yale mavamizi, fujo na ghasia ambazo ziliweza kumkumba hapo jana, tayari ameripoti hiki kisa kule police station, na anasema ya kwamba wale ambao walipanga haya mambo yote ni wale wapinzani wake ama wale ambao watakuwa wanamenyana kwenye huo uchaguzi mdogo pale Ol Kalou. Anasema ya kwamba watu walisafirishwa na mabasi kutoka maeneo tofauti. Yeye kulingana na yeye anasema ya kwamba wale ambao walikuja kuzua hizi fujo sio wa pale Ol Kalou, ni watu ambao walibebwa maeneo mengine na wakaletwa pale wakuje kufanya huo uharibifu wa mali, wakaziteketeza zile banners na pia wakavuruga ule mkutano wa huyu mbunge wa UDA Samuel Nyaga. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wahuni waliokuwa wamesafirishwa kutoka maeneo zingine ambazo si za Ol Kalou waliweza kuletwa katika tauni yetu ya Captain masaa ya jioni jioni kukiwa na giza, na magari ambayo yalitumika ilikuwa lori mbili KDD 083Y na KCZ 083J ambazo zilitumiwa kuleta wahuni kutoka eneo zingine ambazo za ubunge ambazo si za Ol Kalou, na akaweza kuharibu mali pamoja na kuharibu billboard ambayo nilikuwa nimeweka katika tauni yetu ya Captain. Siku ya leo nikaona ni vizuri nije hapa niweze kuripoti hiyo kesi, kwa sababu sisi kama wakaaji wa Ol Kalou hatungetaka kuona mali yetu ikiharibiwa na wahuni ambao wanaletwa kutoka eneo zingine za ubunge, na mimi nikifikiria ni wale ambao tunashindana na wao wanaleta hao wahuni. Kwa hivyo siku ya leo niko na ombi moja kwa wakaaji wetu wa hapa Ol Kalou ya kwamba lazima tuweke amani katika huu uchaguzi, kwa sababu kama vile ambavyo nimekuwa nikisema, uchaguzi huu umebakisha wiki 3, na wakaaji wa Ol Kalou tutabaki tukiwa wakaaji wa Ol Kalou, sisi wote tukiwa kwa pamoja. Kwa hivyo mimi ninahimiza wale ambao wanataka kuleta uvumi na kuleta wahuni kuja kuharibu mali ya wananchi wa Ol Kalou, ningewaambia waache, kwa sababu uchaguzi huu utaisha na tutabaki watu wa Ol Kalou. Kwa hivyo mimi ninaomba wale ambao wananisupport ama wale ambao wananiunga mkono, ningeomba msiharibu mali ya mtu yeyote, msiharibu mali ya mtu yeyote ambaye labda tunashindana na yeye, kwa sababu mimi ninaomba tuweke amani, kwa sababu uchaguzi utaisha na sisi tutabaki tukiwa wananchi wa Ol Kalou.
Tushakula pesa sasa, Ruto must go. Wewe pesa tukishakula, slogan inabaki moja, one term. Si ndio wale tunangojanga pesa. Pesa tukishakula tunabaki one term. Sisi sio watu wa two term. 1,000 yenyu ndio hii. Wamenipia na watu watano, lakini mimi ndio mtu tano.
Na mtazamaji, zile siasa ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi pale Ol Kalou ni siasa ambazo zinamtia huyu mbunge wa UDA wasiwasi, kwa sababu inaonekana kuna makundi ya vijana ambao sasa ni kama wanatumika na wapinzani wa UDA pale Ol Kalou ili waweze kudhibiti hawa viongozi pale ground, waweze kuvuruga mikutano zao zisifanyike kwa njia ambayo ni ya amani, waweze kufurushwa. Na sasa watazamaji wangu, sasa wale ambao wanastahili kuangalia ili swala kwa kiundani ni maofisa wa polisi ama vitengo vya usalama kule Ol Kalou kuhakikisha kwamba kila mwanasiasa anafanya mikutano zake ama kampeni zake kwa njia ambayo ni ya amani bila kuvurugwa ama bila kuletewa hizi fujo na ghasia. Pale Ol Kalou, watazamaji wangu, viongozi wa the United Opposition ama wa DCP wanaendelea kusisitiza ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atashiriki kupiga kura pale Ol Kalou kama yeye hajachukua kura yake pale Ol Kalou. Hii ina maana ya kwamba haya ni matamshi ambayo yalizungumzwa hapo awali na mmoja ya hawa wabunge wa DCP ama hawa wa the United Opposition, akasema ya kwamba pale Ol Kalou hawataki mtu wa nje, lazima ukuwe wa pale Ol Kalou ndiposa uweze kushiriki kwenye huo uchaguzi. Hiyo ina maana ya kwamba wewe kama sio wa hilo eneo, tuseme wewe kwa kwenu ni Mombasa lakini uko pale Ol Kalou, hautaweza kupiga hizo kura. Wanataka tu wale wenyeji washiriki kuchagua kiongozi wao, bali hawataki watu wengine kutoka nje, jamii zingine nje zikuje pale kushiriki Kwenye huo uchaguzi mdogo. Huo ndio msimamo wa the United Opposition, na kwa kweli pale ground wamejiandaa vizuri ili kuhakikisha kwamba wanadhibiti kisa chochote cha kutaka kufanya wizi wa kura ama kisa chochote cha kutaka kutumia pesa ili waweze kushinda pale Ol Kalou. Kwa kweli watazamaji wangu, mpaka mahali imefikia sasa hivi tunaona kweli huyu mbunge kutoka kwenye upande wa DCP, huyu ambaye anajulikana kama Sammy Ng'otho, ako na uwezekano mkubwa asilimia zaidi ya 60 tunaweza kusema sasa hivi ya wananchi pale Ol Kalou wanaweza kumpatia kura na kuweza kushinda. Lakini kuna swali moja ambalo mtazamaji wangu nimekuwa nikijiuliza, je, vile ambavyo DCP iko na matumaini sasa hivi ikikuja kushindwa pale dakika za mwisho na UDA itafanya vipi? Je, itakubali matokeo ama itayakataa? Tuliweza kushuhudia kule upande wa Emurua Dikirr vile ambavyo DCP licha na kuja nyakati za mwisho mwisho kweli ilikuja kutingisha ngome kubwa za UDA ama zile ngome za William Samoei Ruto. Na unaona tunapoelekea pale mwaka wa 2027 hiki chama cha DCP kitakuja kuwa chama kikubwa, sio cha Mlima Kenya na sio cha eneo moja peke yake. Pia maeneo mengine tumeona vile ambavyo DCP imekubalika, DCP iko na uwezo pia wa kushinda hivi viti. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.